Masasi oye! Masasi safi! Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia moto moto! Mama Samia moto moto! Hatijingaika! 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 Asanteni sana ndugu zangu wa Masasi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama chetu cha Mapinduzi Taifa, karibu sana Masasi. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Masasi tumefarijika sana na ujio wako, kwa sababu unakuja kutusaidia kufungua zaidi ni kasi ya utekelezaji wa maendeleo kwenye eneo letu. Na sisi wana Masasi, kwa niaba ya wazee wangu wa Masasi, wamefurahi sana kwa wewe kuja, na tunakuomba uridhie uwe ni mmoja wa wakazi rasmi wa Masasi, na kwa sababu Mheshimiwa Jerry Silaa yupo, basi kuna maeneo pale ardhi itatoa, na mimi binafsi kuna eneo nitachangia pale ili niweze kupima kutengeneza hati, ili Mheshimiwa Rais ikikupendeza ujenge nyumba, na siku nyingine unakuwa Kizimkazi na siku nyingine unakuwa Masasi kwa ajili ya mapumziko yako. Masasi oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, napenda sana kukushukuru binafsi. Mheshimiwa Rais, mimi mtoto wako unanifahamu. Nilikuwa mmoja wa maafisa wadogo wakati huo ukiwa waziri wa viwanda na utalii Zanzibar, ukituongoza kwenye majukumu mbalimbali ya majadiliano ya kimataifa. Wakati huo waziri wetu huko alikuwa Abdalla Kigoda. Lakini Mheshimiwa Rais pia umenipa nafasi nyingi ya kuniteua kwenye maeneo mbalimbali niweze kutumikia nchi hii, ni kwa sababu ulikuwa na imani na mimi. Mheshimiwa Rais, siku ile umekuja Mtwara kuzindua kampeni mwaka 2020 kwa mkoa wa Mtwara, ulinijenga sana na ukatoa imani kubwa kwa wana Masasi, na hata ulipokuja hapa Masasi kwenye uwanja wa Sabasaba pale ulinitengeneza vizuri kweli kweli. Hawa wana Masasi walijivunia kwamba wana mtoto wao kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsemea vizuri na anamfahamu. Ulitumia zaidi ya dakika 45 kunisemea. Kwa Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nilipata ushindi wa kishindo kutokana na kauli zako ulizozitoa pale wananchi wa Masasi. Samia oye! Mama Samia safi! Lakini Mheshimiwa Rais, uliendelea kutoa imani kwangu, nimekusaidia kwenye majukumu mbalimbali, na hata pale ambapo nimekuwa nikikulilia kwenye ujenzi wa mji wetu wa Masasi, Mheshimiwa Rais umenipa kipaumbele. Mji wa Masasi unang'aa haung'ai? Mji wa Masasi mpya sio mpya? Mheshimiwa Rais, unanifanya niwe jeuri, unanifanya nitembee kifua mbele, kwa sababu shida zote za wana Masasi ambazo kupitia ilani ya CCM nilikuwa nazileta kwako na unanipa upendeleo maalum kujenga barabara za lami kwenye mji wetu ambazo ziko nyingi kuliko kipindi chochote ambacho tumekuwa nacho hapo nyuma. Lakini pia Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya ya Mkomaindo umetupa zaidi ya shilingi bilioni 2. Tunaijenga, ni kama tunajenga upya, kwa sababu tunavunja majengo ya zamani tunajenga mapya, na kufika 2025 hospitali ya wilaya ya Masasi itakuwa ni mpya. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu tumepata shule za msingi mpya, lakini tumepata madarasa mengi. Na kwa upande wa sekondari kwa sasa tumekamilisha shule ya sekondari ya Temeke na shule ya sekondari ya Jida inajengwa. Na niona pale akina mama wa Jida wanakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia sekondari mpya ambayo kwa sasa mkandarasi ndio yuko site anaendelea kujenga ili watoto wa Jida na Mkuti basi angalau wasitembee umbali mrefu waweze kupata elimu pale. Sisi ombi letu Mheshimiwa Rais ni kwamba tunayo bado kata 5 hazina shule ya sekondari. Kwa Mheshimiwa Mchengerwa, najua uko hapa, naomba ili ulibebe ili tusaidie ili angalau kata hizi 5 tuweze kupata shule za sekondari kwa haraka, watoto hao wasitembee umbali mrefu na tuwanusuru hasa watoto wa kike kupata mimba kutokana na kuwa na umbali mrefu na kuwa na lifti za bodaboda hapo katikati. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Masasi tunahitaji pia tuhamasishe elimu kwa upande wa ujenzi wa mabweni. Watoto wengi wa kike wanapata mimba, kiwango cha mimba huko kwetu bado kiko juu, na tunafikiri kwamba watoto wao wakati wanakomaa basi wawe kwenye maeneo ambayo itakuwa ni rahisi kujifunza, ili waepukane, tuwaepushe na vishawishi mbalimbali ambao wanaweza kuvipata. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia Mheshimiwa Mchengerwa tuweze kupata mabweni kwenye baadhi ya shule ili watoto wetu wakae, tuwalinde na hatimaye wafikie ndoto za kuwa kina Mama Samia Suluhu Hassan wajao. CCM oye! CCM safi!
Na kwa upande wa shule za sekondari, Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuziboresha na tunatoa motisha mbalimbali. Ndugu zangu wanajitolea pia kuhakikisha kwamba tunazijenga hizi shule na kupeleka watoto shuleni, na kupitia mazao haya mbaazi na ufuta ambapo kwa mwaka huu Mheshimiwa Samia umetupatia bei nzuri kuliko miaka mingine yote iliyopita, inatupa jeuri ya kupeleka watoto shuleni zaidi. Na tunaamini kwenye zao la korosho, Mheshimiwa Bashe yuko hapa, ni jemedari jembe na tunawasiliana kila siku, naamini kwamba tutapata mafanikio makubwa pia kiuchumi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Masasi tuna shida kidogo ya maji. Tuna shida ya maji kwa sababu maji ambayo tunatumia wanatumia tena Nachingwea. Kwa sasa tuna tenki moja tu ya lita milioni 6 ambayo inasambaza hapa na Nachingwea, tenki ambalo halitoshelezi. Na namshukuru sana Mheshimiwa Aweso, amekuwa akinisaidia sana, na tulimuomba basi baada ya kuwa na tenki moja basi tupate matenki angalau matatu yenye ujazo wa kati ya lita milioni 3 mpaka milioni 6 ili iweze kuweza kukidhi hali ya maji ya ndugu zetu wa Masasi pamoja na wenzetu wa Nachingwea. Lakini pia mabomba, Mheshimiwa Rais, ambayo yako hapa ni mabomba madogo ya nchi ndogo ambazo zilioko kwa mpango wa TASAF. Kwa haitoshelezi hata wananchi hao kuvuta maji majumbani mwao, na sisi tuko mjini tunatamani maji tuwavutie majumbani. Sasa kwa sababu maji hayatoshelezi na mabomba madogo, haiwezekani watu kuvutia maji majumbani, na hata kata 7 za vijijini hawapati kabisa maji ya uhakika kwa sababu tu maji ni machache, mabomba ni madogo. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Rais, tukipata kama bilioni 18, naamini kabisa maji, shida ya maji Masasi na Nachingwea itaisha kabisa. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Rais, pia tuna changamoto kubwa ya umeme. Umeme wa Masasi kutokana na ukubwa wa wilaya yetu wa Masasi, Masasi umeme unakatika kati ya mara 10 mpaka mara 18 kwa siku. Mpaka wanaita umeme wa Masasi ni sawasawa na indicator za gari, washa zima, washa zima, washa zima. Uongo kweli? Sasa niwaambie, mkanituma nikamwendea mama, nikamwambia mama, kutokana na changamoto kubwa ya umeme Masasi, kutokana na ukubwa wa Masasi ambao tunatumia megawati 5 kwa siku, wakati mkoa wote wa Lindi unatoa megawati 7 mpaka 8, sisi Masasi pekee tuna megawati 5. Tunakuomba mama utusaidie. Mimi nikamwomba bilioni 2.5 tu za kuanzia, tujenge laini maalum ya umeme wa Maumbika kutoka pale Nanganga. Kuna laini pale kutoka Nanganga mpaka hapa Masasi kilomita 58, ili tuweze kuwa na laini ambayo italeta umeme Masasi peke yake, hautatumika na kijiji chochote njiani. Mheshimiwa Rais huyu alivyomrehemu ametoa shilingi bilioni 2.5, tunatekeleza ule mradi chini ya ETDCO ambayo ni kampuni tanzu wa TANESCO. Na sasa mkipita kule Mkalapa na Nganga mnakuta nguzo za zege zimemwaga barabarani ili tuhakikishe kwamba tunaleta umeme hapa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Na ule umeme ni wa kilovolti 33, umeme mdogo. Sasa Mama Samia, rais wetu aliamua kuimarisha gridi ya taifa. Wakatengeneza mpango TANESCO unaitwa gridi imara, wakamwendea mama na sisi tukamwomba mama na sisi tuingie kwenye huo mpango. Mama akaridhia sisi tuingie kwenye mpango, na akatutengea shilingi bilioni 134 kuunganisha umeme mkubwa wa kilovolti 220 kutoka Tunduru mpaka Masasi. Na huo mkandarasi amesha saini. Mama alinialika Ikulu, nilishuhudia na nimewaambia kwenye mikutano yote ya hadhara ikiwemo mwezi uliopita. Uongo kweli? Uongo kweli? Nani kama Samia? Mheshimiwa Rais, maombi yetu sisi ni kwamba la kwanza, wakandarasi waje saiti kwa haraka, lakini la pili, meneja wa TANESCO wa Masasi ambaye ana majimbo matatu anatumia bodaboda, hana gari. Gari iliyokuwa pamoja anatumia mafundi, lakini hata gari ile kubwa kwa ajili ya emergency na nguzo nini anapata shida. Kwa maana sisi tunajaribu kumuomba huduma, lakini tunamuonea huruma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba sana TANESCO Masasi waweze kupata gari ili magari angalau kubwa na dogo waweze kutimiza wajibu wao, kwa sababu wilaya ni kubwa na wilaya ni nyeti sana kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Rais, pia eneo letu hili linahitaji ulinzi na usalama. Tuliomba maombi mara nyingi kwamba kituo chetu cha polisi kiimarishwe kwa sababu majengo yetu yalikuwa ya siku nyingi, hata kambi ya askari polisi kwa kweli imechakaa. Tulikuwa tunaomba kupitia mfuko wa tuzo na tozo, Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri Mheshimiwa Masauni yuko hapa, watusaidie tuweze kujenga majengo mapya. Lakini pia barabara hizi ambazo mkuu wa wilaya amezitaja, Mheshimiwa Rais, ni dhamira yako na wewe na Mheshimiwa Mbarawa. Bahati nzuri niliongea naye sana Mheshimiwa Mbarawa kuhusu mfumo wa ATC plus F.
Akasema tunajaribu na Mheshimiwa Rais ameridhia barabara ya kilomita 175 kutoka Masasi mpaka Nachingwea na kilomita 45, Nachingwea mpaka Liwale kilomita 130, barabara ya historia. Mheshimiwa Rais ameridhia, tumepata mkandarasi kampuni ya Kichina inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 175 zote. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kuna mwingine? Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kukuomba sana Mheshimiwa Rais, lakini pia na kuomba ndugu zangu watendaji wa serikali. Kwenye falsafa yetu ya uongozi sisi kisiasa ni kwamba Mheshimiwa Rais, sisi wabunge na madiwani tuliwaendea wananchi hao, tukaenda na ahadi kemkemi tukiongozwa na ilani ya CCM, na wao wakaridhia sisi tuunde serikali. Na bahati nzuri kikatiba, Mheshimiwa Rais ana mamlaka kwa niaba yetu sisi kuteua maafisa mbalimbali kuweza kusaidia. Niwaombe maafisa hao wawe chachu ya kuwasaidia wabunge na madiwani kutekeleza majukumu kwenye maeneo yao, na sio kuikua kinyume chake. Mkitudhoofisha sisi tunamdhoofisha Mheshimiwa Rais, lakini tunakosha tamaa hawa wananchi wetu. Wananchi wana mapenzi mema sana Chama chao cha Mapinduzi, wana mapenzi mema sana kwa viongozi wao. Naamini kwamba tukitusaidia sisi, tukifanya vizuri zaidi, Mheshimiwa Rais atawateua tena 25 kwa sababu atapita yeye. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu watendaji wote mliokuwa kwa serikali, tutumie tunu hiyo ya kutusaidia sisi wachaguliwa, ili kazi yetu mwaka 2025 ya kumnadi mama yetu Samia Suluhu Hassan iwe nyepesi, iwe rahisi, na wananchi hao watembee na kifua mbele wakijua wako na mama. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nikutakie kila la heri kwenye safari yako na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana, karibu sana Masasi.